Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa habari tulizonazo leo kutoka Umoja wa Mataifa: vijana, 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 simameni kidete kutetea maslahi yenu, asema Bernice Mbuki Mburu kutoka Kenya. Wakimbizi wa Kisomali walioko Dadaab na Kakuma nchini Kenya sasa wakata shauri kurejea nyumbani kwa hiari. Na mashinani hii leo basi, asasi ya Umoja wa Mataifa nchini Tanzania UNA yamulika SDGs. Karibu basi na uwe nami hadi tamati mwa jarida la leo. Hujambo na karibu katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, hali kadhalika televisheni wa shirika. Mimi ni Assumpta Massoi kukaribisha hii leo siku ya Jumatano ya Julai 17 mwaka 2019. Karibu basi na tuanze uchambuzi wa habari zetu kutoka hapa New York, Marekani. Mkutano wa jukwaa la ngazi ya juu la kisiasa kuhusu maendeleo endelevu SDGs ukiendelea kwenye makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini New York, Marekani. Mkutano ambao ulianza tangu wiki iliyopita, imeelezwa ya kwamba ushiriki wa vijana katika kufanikisha malengo hayo sio suala la mjadala, kwani ni lazima kundi hilo lishiriki kamilifu ili malengo hayo yafanikiwe basi ifikapo mwaka wa 2030. Kauli hiyo ni yake Bernice Mbuki Mburu, mwakilishi kutoka ushirika wa mashirika ya kiraia barani Afrika kuhusu idadi ya watu na maendeleo, kauli ambayo ameitoa katika mahojiano na idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kandoni mwa mkutano huo unaoendelea hapa New York. Bi Mburu amesema ya kwamba vijana lazima wapaze sauti zao ili waweze kusikilizwa kwa kuwa
Mambo haya yanaathiri maisha yao na maisha ya watu wanaokuja ama watoto wao. Kwa kweli wanafaa wajihusishe na wasione kama wanakereketwa ni kama hawana kazi ama wanataka kuonekana. Ni ile tu ile passion,
Ari.
ile ari, ile unaona tunaangamia. Na sisi ndio leaders wa leo na viongozi wa kesho. Kwa hivyo lazima tuchukue jukumu leo. Tusipochukua jukumu leo, tutaangamiza.
Bi Mburu ambaye pia ni mwanaharakati wa masuala ya vijana nchini Kenya ameongeza kwamba vijana kwa ujumla wana jukumu la kufanya ili kuimarisha hali ya sasa na kwa vizazi vijavyo.
Kila sekta ambayo kijana ako, iwe ni sekta ya elimu, iwe ni sekta ikuwe ni sekta ya afya, ikuwe ni sekta yoyote, wakuwe wanazingatia ama wanapigania haki katika hiyo eneo alipo. Ndio tukiwa tunapigania haki, kuna vile tutakuwa tuna make progress. Lakini tukiachia kila kitu wanaharakati ndio wanapigania mambo ya governance, bado wanakuja wanapigania mambo ya health huku, wanakuja wanapigania. Sasa wanakuwa exhausted ama wanakuwa hawawezi yote. Hawawezi kufanya kazi kubwa. Ndio maana tunasema ni lazima tushirikiane ndio tuweze kusonga mbele.
Maelfu ya wakimbizi wa Somalia walioko katika kambi za wakimbizi za Dadaab na Kakuma nchini Kenya wanakata shauri na kuamua kurejea nyumbani wakiwa na matumaini ya kupata kazi na maisha bora, ambapo hii leo pekee wakimbizi 2000 wamejiandikisha kurudi nyumbani nchini Somalia. Jason Nyakundi kutoka Nairobi na taarifa kamili.
Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa leo na shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR, kambi ya Dadaab ambayo ilikuwa na wakimbizi wa Kisomali zaidi ya 466,000 mwaka 2011, hivi sasa kufuatia mpango wa hiari wa wakimbizi kurejea nyumbani, idadi ya wakimbizi wa Kisomali imepungua na kufikia 210,498. Miongoni mwa wakimbizi hao waliokata shauri ni Bi Fatuma Abdirahman, mtaalamu wa kupaka hina na mama wa watoto watatu. Anasema, na ninamnukuu, "Ninaamini kwamba ninaweza kuisaidia familia yangu nikirejea tena nyumbani Kismayo baada ya kutengana na mume wangu. Wanangu wananihitaji sana kuliko wakati mwingine wowote. Ingawa shule ya Kismayo sio bure kama hapa Dadaab, lakini natarajia kuendelea na biashara ya hina na kuwalipia wanangu karo ya shule." Mwisho wa kumnukuu.
Hayo ni matumaini ya wakimbizi wengi wa Kisomali, kwani ajira na maisha bora ndio wanachokisaka. Mkataba wa kuwarejesha nyumbani wakimbizi kwa hiari ulitiwa saini na pande tatu mwaka 2013 kati ya serikali ya Kenya, serikali ya mpito ya Somalia na UNHCR. UNHCR inaamini kwamba baada ya miaka 28 ya kambi ya Dadaab kuna haja ya kusaka suluhu ya kudumu kwa wakimbizi wa kambini hapo, na mojawapo iliyoendelevu ni kuwarejesha nyumbani kwa hiari. Leo kuna wakimbizi zaidi ya 2,000 ambao wamejiandikisha kwa hiari kurejea Kismayo, Baidoa na Mogadishu. Kuna jumla ya wakimbizi wa Kisomali 809,273 Afrika Mashariki, na kati yao takriban 260,000 wako kwenye kambi za Dadaab, Kakuma na wengine maeneo ya mijini.
Na punde basi ni mashinani, na leo tutasikia kutoka kwa kijana Faustin Benedict Kikove kutoka asasi ya Umoja wa Mataifa UNA nchini Tanzania, akizungumzia kile ambacho kinapaswa kufanywa na vijana ili kufanikisha malengo ya maendeleo endelevu SDGs. Baki nami.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia, muda wa kufahamu kilichojiri duniani, muda wa kusikiliza habari zilizochambuliwa na magwiji wa habari za kimataifa na mashinani. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Ni habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, hali kadhalika televisheni wa shirika, na tafadhali tembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa ajili ya kupata taarifa kwa kina zaidi pamoja na makala, bila kusahau video. Mimi ni Assumpta Massoi na tunasonga mbele na uchambuzi wa habari zetu hii leo Jumatano ya Julai 17. Jinamizi la ukatili wa kingono linaendelea kuwasakama wanawake nchini Sudan Kusini kwa miaka 6 sasa tangu kuzuka kwa vita vya wenyewe kwa wenyewe nchini humo, na linaendelea kuwatia hofu kila uchao. Na sasa basi, mpango wa Umoja wa Mataifa nchini humo UNMISS umeamua kuwapatia mafunzo ya kuwatia moyo, hali kadhalika kuweza kuchukua hatua. Ni kwa vipi basi? Flora Nducha ana taarifa kamili.
Katika kambi hii ya ulinzi wa raia inayohifadhi wakimbizi wa ndani mjini Juba ndiko warsha hiyo maalum inapofanyika, ikiwa imewaleta pamoja wanawake waathirika wa ukatili wa kingono. Lengo kuu ni kuhakikisha unawapa ujasiri, lakini pia kuendelea na maisha na kwa jamii kuichagiza kuchukua hatua ili kuhakikisha wahusika wanafikishwa katika mkono wa sheria. Kwa miaka 6 sasa, wengi wa wanawake hawa ambao ni waathirika wanaishi kwa hofu kubwa, wakiogopa hata kuondoka kambini kwa fikra za kutendewa ukatili tena wakati huu vita vikiendelea. Miongoni mwao ni mkimbizi wa ndani Martha Nyakma Balikuli.
Kinachosababisha ukatili wa kingono ni migogoro na vita wakati wote. Hivyo wale waliojihami kwa silaha walikuwa wakibaka watu kwa nguvu kwa sababu wana silaha. Namwomba Mungu awasaidie watu wa Sudan Kusini ili tuweze kurejea katika maisha yetu ya awali ya amani na utulivu nchini mwetu.
Mkataba wa amani uliotiwa saini mwezi Septemba mwaka jana umepunguza machafuko na wanawake wengi wanachagua kuondoka kambini na kurejea makwao. Hata hivyo, wanaogopa kuzungumzia madhila yaliyowafika kwa sababu ya unyanyapaa na kutopata msaada kutoka kwenye jamii. Huma Kani, afisa mshauri wa UNMISS kuhusu ulinzi wa wanawake kambini, anasema
Many of these women were raped.
Wengi wa wanawake hawa walibakwa au ubakaji unaendelea wakati mwingine wanapotoka nje ya kambi.
Still, rape continues when they go outside at times. And it is very important that the communities understand that these women need to speak up, need to seek services, and need to bring this issue to the legal system so that some of the perpetrators can be brought to account.
Ni muhimu sana kwa jamii kuelewa kwamba wanawake hawa wanahitaji kupaza sauti zao, kusaka huduma na kufikisha suala hili kwenye mfumo wa sheria ili baadhi ya wahusika waweze kuwajibishwa.
UNMISS inaendesha warsha hii baada ya Baraza la Makanisa la Sudani Kusini kutoa waraka maalum ukisema kwamba ukatili wa kingono ni mmoja wa uhalifu mbaya zaidi kutekelezwa vitani.
Na sasa basi umewadia wakati wa mashinani. Leo tunasikia kutoka kwake kijana Faustin Benedict Kikove kutoka asasi ya Umoja wa Mataifa UNA nchini Tanzania, na ujumbe wake kuhakikisha kwamba vijana wanashiriki kikamilifu katika kufanikisha malengo ya maendeleo endelevu SDGs.
Kwa hiyo ambacho ningeweza kusema kwa uongozi wa nchi yangu, na nafikiri nitumie fursa hii kuongea na viongozi wote Afrika na duniani, ni kwamba vijana ndio nguvu ya leo na pia ndio nguvu ya kesho. Na hii nguvu ni nguvu adhimu. Kwa nini? Kwa sababu sisi tuna ari, tuna hamu ya kufanya mambo, kuonyesha kwamba tuna mambo tunaweza kuyafanya. Pili, tuna nguvu ya kukimbia kutoka hapa kwenda pale, kutekeleza hili, kufanya lile. Na tatu, tuna malengo kwamba mimi leo nina miaka 31, ninajitazama nina takriban miaka 29 ya kufanya active service, ya kutoa huduma kwenye taifa langu katika nafasi mbalimbali ambazo naweza kuzipata. Kwa hiyo vijana wapewe fursa zaidi. Moja. Mbili, vijana washirikishwe zaidi katika kuandaa, kutekeleza na kutathmini mipango mbalimbali ya kisera na kisheria ya nchi zetu. Na tatu, vijana wenyewe wawe chachu ya kufanya mambo mazuri.
Nam, basi kwa maoni hayo kutoka kwake kijana Faustin Benedict Kikove, tunatamatisha jarida letu kwa siku ya leo kutoka hapa Umoja wa Mataifa. Basi tembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa kamili na kwa kina zaidi pamoja na video. Tafadhali basi subscribe kwenye chaneli yetu ya YouTube Habari za UN. Kwa heri kutoka New York, mimi ni Assumpta Massoi.